Okay, inawezekana utakuwa ni mtu mmoja kati ya watu ambao mnafuatilia Real Time TV kuendelea kupata stori zetu na habari mob ambazo zinazidi kutokea Tanzania. Nazungumzia Bongo Plus 255 pamoja na nchi za jirani kama Kenya, Rwanda, Burundi na nchi zingine zote duniani. Nadhani kama ni mfuatiliaji mzuri wa mziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi unaweza ukawa unafahamu kwamba mziki ulipofikia ni sehemu nzuri, mapinduzi ni kiasi kikubwa, watu wengi wanafanya ushindani kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi kulikuwa kuna timu kama tatu ambazo naweza nikasema zinang'ang'ania kombe. Kuna timu ya mtu mzima Harmonize, kuna timu ya Alikiba pamoja na mtu mzima Diamondplutnumz, ambapo sasa hivi naweza nikasema ni moja kati ya timu ambayo inafanya poa sana kutokana na kuwa ni timu ambayo imejibrand, ni timu ambayo ina management heavy ama management nzito. Lakini ukifuatilia katika game inavyoenda sasa hivi, kumekuwa kuna figisu figisu nyingi, huyu kafanyiwa hivi, huyu kafanyiwa hivi. Harmonize aliweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo Wasafi, lakini sasa hivi anajitegemea yeye kama yeye. Of course amefanya kitu kizuri mpaka anafikia hatua ya kuweza kuwasajili watu. Kwa hiyo tunaweza tukasema is a big stage ameweza kufikia mtu mzima Harmonize. Of course Alikiba na yeye alikuwa ana management yake ambapo alikuwa ana wasanii almost wasanii kama watatu wanne hivi kama wakina Killy, wakina Cheed. Of course alikuwa anafanya poa sana kama Kings Music, lakini leo hii kuna habari zisizopoa ambazo zimeweza kutufikia. Tunaweza tukaangalia kwa sasa hivi game linavyoenda katika ushindani, lipo katika ushindani mkubwa, hatimaye mambo yanakuwa mambo sio mambo. Anyway, kupitia akaunti za Instagram watoto hao ama watu hao ambao walikuwa wakifanya kazi na Alikiba, mtu mzima Cheed pamoja na mwenzake, waliweza kuandika ujumbe mzito ambapo kila mtu ameshtuka akiangalia game la Bongo Flava linavyoenda sasa hivi. Of course wameondoka wakati ambao sio wakati sahihi, naweza nikasema kwa staili kama hiyo, kwa sababu ndo wakati ambao Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond ndo wakati ambao wanastahili kushindana, ndo wakati ambao wanastahili kufanya mambo makubwa. Anyway, kupitia akaunti ya Instagram msanii ambaye yuko chini ya lebo ya Kings Music inayomilikiwa na star wa Bongo Flava nchini Alikiba, Cheed pamoja na Killy wameweza kutangaza kujitoa rasmi katika lebo hiyo kiroho safi kuweza kuanzia leo. Wasanii hao wamefunguka hayo kwa nyakati tofauti tofauti alfajili ya leo, ambapo ni Jumanne April 14 ya mwaka 2020 kupitia kurasa zao za Instagram, ambapo wamesisitiza kuwa sio kwa nia mbaya bali ni kusogeza muziki uweze kusonga mbele ama muziki wa Bongo Flava uweze kusonga mbele. Alianza mtu mzima Rashidi ama Cheed, aliandika anaitwa Rashidi maarufu kama Cheed, nikijulikana kama ni msanii wa Kings Music Record. Napenda kuwajulisha fansi wangu na watu wangu wote waliokuwa wakinisapoti na wakisapoti mziki wangu na kuendelea kusapoti kazi zangu, na hata wasiposapoti pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Record. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na kwa ajili ya kuendeleza muziki wangu uweze of course kusonga mbele zaidi. Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na muziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichokifanya na kujitolea kwa ajili ya mziki wangu. Namshukuru sana sana sana, sitoacha kumshukuru siku zote na maisha yangu. Naumia sana. Akaweza kuweka emoji za kulia ama emoji zile ambazo zinamuonyesha mtu atoa machozi. Kisha akaendelea kwa kuandika ila sina budi, akaweza kumtagi official Alikiba na kupenda sana my brother, na kupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda kukushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako, bado ninahitaji baraka zako, bado ninahitaji support kutoka kwako kwa namna moja ama namna nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu wa kuwa supported, na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi. Lakini pia akaendelea kwa kuandika kwamba ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufika kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumzia managers wangu waliweza kuwa mention pale, Benga Dancharia akaweza kumtagi pia Suleshi Sule pamoja na Rehema Visual Lab, akaweza kuwashukuru kwa kuambia nawapenda sana na nashukuru sana kwa taimu yenu yote mazuri mlioweza kunifanyia, sitoweza kuwasahau nyakati zote tulizozipita, bado nyinyi mtabaki kuwa watu muhimu kwenye karia yangu. I love you all, asanteni sana. Ameweza kuyasema hayo mtu mzima Cheed ambaye of course alikuwa anafanya poa sana katika muziki wa Bongo Flava akiwa chini ya Kings Music. Swali ambalo limebaki kwenye mabano, je, Anatoka Alikiba ama anatoka Kings Music, anaenda wapi? Anaenda Konde Gang, anaenda WCB? Ni kitu ambacho kimebaki katika kiulizo. Watu wengi sana wameweza kucomment Instagram na kumwambia kwamba dogo umepotea na kitu ambacho umekifanya sio sahihi kwa upande wake, kutokana na mfano bora. Kuna watu kama wakina Richard Mavoko ama Rich Mavoko waliweza kuondoka Wasafi, hatimaye leo hii hali haipo poa sana, hawana management, hivyo kimziki kiasi fulani wameshuka. Anyway, lakini kwa upande wa mtu mzima Killy, yeye aliandika kwamba anaitwa Killy Omari maarufu kama Killy, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Record. Napenda kuwajulisha fans wangu, watu wangu wote waliokuwa wakisapoti muziki wangu na wanaopendelea kusapoti kazi zangu na hata wasiposapoti pia, ni kwamba kuanzia leo napenda kutamka kuwa rasmi mimi sio tena msanii wa Kings Music Record. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na watu wa aina yoyote ile, na wala sijatumia kilevi chochote, na maamuzi yangu ni maamuzi binafsi na ni kwa ajili ya kuendeleza muziki wangu. Swali linakuja, alipokuwa Kings Music ina maana alikuwa haendelezi muziki wake? Bado swali limebaki katika kiulizo. Anyway, akaendelea kwa kuandika kwamba Alikiba umekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na mziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe katika kila alichokifanya na kujitolea kwa ajili ya mziki wangu. Nashukuru sana sana sana, sitoacha kukushukuru siku zote za maisha yangu, naumia. Of course naye pia akaweza kuweka emoji za kulia, lakini akaendelea kwa kuandika kwamba ila sina budi, official Alikiba, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda kukushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako, bado nahitaji baraka zako, bado nahitaji support kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa kina umuhimu kuwa supported, na ningeomba pia niombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya wala hatujawahi kuwa na ugomvi. Pia napenda kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi ili iweze kuwafikia haraka mashabiki zangu na kuweza kufika kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumza na managers wangu akaweza kuwatagi kisha akaweza kuwashukuru sana. Of course kama utakuwa umefuatilia hiyo barua ama hizo posti mbili za watu hawa wawili ambazo waliweza kuziandika katika akaunti zao za Instagram, ni posti ya aina moja, ni posti ambayo ina maneno ya aina moja. Of course mimi na wewe bado hatufahamu kwamba kitu gani ambacho kimeweza kutokea chini yao wakiwa Kings Music na mtu mzima Alikiba. Maybe kuna migongano ya hapa na pale mpaka kuweza kupelekea kufanya maamuzi kama hayo. Mimi na wewe bado hatufahamu, lakini mengi tutayajua hapa hapa Real Time TV. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena katika zile stori zote mob ambazo zinazidi kutokea Tanzania na duniani kwa ujumla. Na hii ndo chimbo la entertainment.